Mgeni njoo mwenyeji apone. Kama ilivyo kawaida kwa Waswahili na msemo wao wa mgeni njoo mwenyeji apone, kwa maana mgeni anapokuja kwako mwenyeji hunufaika kwa kiasi kikubwa kutokana na ujio wa mgeni huyo. Lakini mithali hii imekosa maana kabisa hapa nchini, kwani ujio wa wageni hasa kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara hali imekuwa tofauti kwa wachezaji wazawa katika taifa hili. Mpaka sasa tukiwa tunaenda kwenye mzunguko wa 8 wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, kumekuwa na ushindani mkubwa sana kwenye ufungaji wa mabao kwa wachezaji wa kigeni wanaochezea vilabu vikubwa hapa nchini. Nazungumzia vilabu vya Simba, Yanga pamoja na Azam. Ukianza kwa upande wa Azam FC, rekodi zinaonyesha mpaka sasa wamefunga mabao 14. Katika mabao hayo wachezaji wa kigeni wamefunga mabao 12, Prince Dube mabao 6, Obrey Chirwa mabao 4, Ali Niyonzima mabao 1, Richard Djodi bao 1, na mabao mawili yaliyobaki yamefungwa na wachezaji wazawa Ayub Lyanga na Idi Selemani Nado. Kwa upande wa Simba nao wamefunga mabao 14 sawa sawa na Azam FC. Katika mabao hayo 11 yamefungwa na wachezaji wa kigeni MEDDIE KAGERE mabao 4, Chris Mugalu mabao 3, Clatous Chama mabao 2, Luis Miquissone bao 1, Pascal Sejewawa bao 1. Katika idadi hiyo magoli matatu pekee yamefungwa na wachezaji wazawa Mzamiru Yassin bao 2 na John Raphael Bocco bao 1. Kwa upande wa Yanga wamefunga jumla mabao 10. Katika idadi hiyo bao moja pekee limefungwa na mchezaji mzawa ambaye ni Waziri Junior kwenye mchezo dhidi ya KMC. Mabao mengine yote yamefungwa na wachezaji wa kigeni Lamin Omar Moro mabao 2, Mukoko Tonombe mabao 2, Haruna Niyonzima bao 1, Carlos CARLINHOS bao 1, Yacouba Songne bao 1, MICHAEL SARPONG naye bao 1. Utawala wa wachezaji wa kigeni sio kwenye upachikaji wa mabao tu kwenye vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga pamoja na Azam, hata vinara wa pasi za mabao mpaka sasa wanaotawala ni wachezaji wa kigeni. Kwa upande wa Simba, Luis Miquissone mpaka sasa ameshatoa pasi za mwisho 5, akifuatiwa na Clatous Chama mwenye pasi 3, LARRY BWALYA, Mzamiru Yassin mwenye pasi moja moja. Kwa upande wa Azam FC, kinara wa pasi za mwisho ni Prince Dube mwenye pasi 4, akifuatiwa na Obrey Chirwa mwenye pasi 2, Salum Abubakar Sure Boy pasi 1. Kwa upande wa Yanga, Carlos CARLINHOS ni kinara wa pasi za mwisho akipiga pasi 2, sambamba na Faridi Musa naye akipiga pasi 2. Mukoko Tonombe pasi 1, Tuisila Kisinda pasi 1. Utawala wa wachezaji wa kigeni umezidi kushika nafasi kubwa katika ligi kuu bara. Rekodi zinaonyesha wachezaji wa kigeni wamekuwa wakifanya vizuri katika misimu mitatu mfululizo. Msimu wa mwaka 2018-19 MEDDIE KAGERE alikuwa kinara wa ufungaji akifunga mabao 23. Msimu uliopita wa 2019-2020 MEDDIE KAGERE tena aliibuka kinara akiwa na mabao 21. Alikadhalika mpaka kwenye vinara wa pasi za magoli, kinara alikuwa ni Clatous Chota Chama wa Simba akifuatiwa na Nicolas Wadada wa Azam FC. Eneo ambalo limekuwa likifanya vizuri kwa upande wa wachezaji wazawa ni eneo la golikipa ambalo kwa misimu mingi limekuwa likifanya vizuri kwa upande wa makipa wazawa, labda kutokana na idadi ndogo ya magolikipa wa kigeni katika eneo hilo. Nilikuandalia makala hii, mimi ni Mohamed Hussein wa Global TV.
Kuelekea mpambano mkali wa kihistoria Next Door Arena Masaki, Novemba 28. Aya, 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 aya. Safari hii tunaanza kuweka historia Uswazi. Yani Uswahilini kabisa. Kule zinakotoka punch, zinapozaliwa ngumi, jiwe. Dar es Salaam Boxing Derby, uwanja wa Kines utawaka moto. Hapa Face Off, hapa Mieyusho, kule Leo Samueli. Wakati Mastic Zedon atazichapa na Gabriel Chola. Wakati Diki Zombi atamweka kati Waziri Rosta, Kesi Ali atajiuliza kwa Ramadhani Migwede, na kutoka Mbezi Manyi Isa atawakilisha. Balaa lote hili ni Novemba 21. Mwana kulifaindi, mwana kuligeti. Kwa mchango mdogo tu wa kuanzia shilingi 3,000 getini, na wale wa kistar wakishua VIP na VVIP itakuwepo. Hii si ya kukosa. The Boxing Derby 2020 imeletwa kwenu kwa udhamini wa Smart Gin, Global TV na gazeti la Champion.